Shalom shalom, watu wa Mungu. Rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza, Mungu ametupa neema leo tukutane siku ya Bwana, tuweze kupiga magoti mbele yake, lakini pia na kuomba sala ya mchana hii, sala ya Baba yetu uliye mbinguni. Na sala hii jitahidi kuiomba saa 12 asubuhi, iombe saa 7 za mchana, iombe saa 9 za mchana, iombe saa 12 za jioni, omba saa 3 za usiku, saa 7 za usiku na saa 9 za usiku. Unapojitahidi kuomba sala hii mara 7 kwa siku, kuna mambo mengi sana utaona yakibadilika kwenye maisha yako. Wanadamu wengi hapa duniani lazima tujue Mungu anatupenda na anahitaji tutengeneze ukaribu naye. Na sala pekee ambayo Mungu alitufundisha ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya 6 mstari ule wa 9 mpaka 13 ni Mungu ili aweze kutuwezesha ili tuweze kupiga hatua kubwa tukimjua, tukimpenda, tukimwamini, tukitembea naye na kumjua. Tunapotembea katika misingi hiyo, Mungu anatusaidia. Tunapotembea katika misingi hiyo, Mungu anatuinua. Tunapotembea katika misingi hiyo, Mungu anatushika mkono ili na sisi siku moja tuje tuinuke na tusije tukaanguka. Tuombe kwa imani. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie majaribuni, bali tuopoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamee makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie majaribuni, bali tuopoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamee makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie majaribuni, bali tuopoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amina. Baba, tunakushukuru e Mungu kwa rehema zako na neema yako. Asante kwa ajili ya kila mmoja anayesikiliza, anayejifunza, anayefuatilia maombi haya. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu ambaye unawaleta watu kwako na unapenda watu wengi wakupende. Baba, namwombea kila mmoja anayesikiliza na aliyesali sala hii asibaki kama alivyokuwa. Uweze kumfundisha kukujua, kukutukuza, mapenzi yako kutimia kwenye maisha yake, lakini pia na nguvu yako kuonekana. E Mungu, bariki riziki yake. E Mungu, msamehe uovu wake. E Mungu, mfanye aepukane na majaribu na nguvu za yule mwovu. E Mungu, nakuomba umjulishe njia zako, kwa kuwa ufalme ni wako, nguvu ni zako, utukufu ni wako hata milele. E Mungu, namwombea neema ya wokovu yeyote ambaye hajaokoka. Mungu ukampe neema ya wokovu. Yule ambaye amekuasi akakupende tena. Yule aliyekata tamaa akapate tumaini. Yule aliyechoka akapate tumaini na kukupenda. Namwombea kila mmoja. Unaweza unyoshe mikono yako. Baba, kwa jina la Yesu, naombea watoto wako wote walioinua mikono yao wakiliamini jina lako na kukuamini wewe. Naomba neema yako ikaambatane nao, vipawa vyako vikaambatane nao, roho yako Kristo ikaambatane nao, roho wako Baba ikaambatane nao, roho wako Roho Mtakatifu ukaambatane nao, ukawafundisha kukupenda, wakawa watumishi wako, wakakujue, wakajazwe Roho Mtakatifu dakika hii na kukutumikia. Naomba mapenzi yako e Baba yatimie juu ya maisha ya watu hawa, na mapenzi yako yatimie na ufalme wako uwafikirie. E Mungu, ninakushukuru kwa sababu umewabadilisha, umewauisha, umewaponya wanaotaka kupona, umewajaza Roho Mtakatifu wanaotaka kujaza Roho Mtakatifu, umewaongoza wale wanaotaka kuongozwa, umewafanya matajiri wale walio maskini, wale waliokuasi na wanaotembea katika uovu. Asante kwa kuwa umewakomboa. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya mtu huyu anayesikiliza. Asante kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo.
Popote pale ulipo wewe, amini Mungu amefanya jambo kwenye maisha yako. Usirudi kule ulikotoka. Ulikuwa umetenda dhambi, omba rehema, Mungu atakusamehe. Ulikuwa unaishi maisha ya mashaka, mwamini Mungu, Mungu amebadili maisha yako. Usirudi tena kwenye uharibifu. Tengeneza na Mungu, tengeneza na Bwana Yesu, tengeneza na Roho Mtakatifu. Nawapenda. God bless you in Jesus name. Shalom.